Naam, vifaa vya kuvaa vimetia fora barani Afrika huku watu wengi wakisaka vile vyenye kupigiwa upatu na vinavyoendana na mitindo inayojiri. Lakini siku za usoni kwa teknolojia hii zinakaa vipi? Sasa tunaungana naye Kaluka Wanjala ambaye ni mwanablog wa teknolojia kutoka TechArena atusimulie zaidi. Karibu sana Wanjuka.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuambie teknolojia hii ikoje?
Teknolojia hii tumekuwa nayo kwa miaka kadhaa sasa. So inatumiwa sana sana kwa watu wenye wanataka at least kuangalia hali yao ya afya. Wengi ndio wanaitumia sana sana kuangalia vitu kama vile moyo wao inapiga mara ngapi kwa dakika, wanaangalia vile wanakula, vile wanafanya mazoezi. Kama watu wenye wanafanya mazoezi wanataka kuvitumia kujua leo nimetembea hatua ngapi, leo nimeenda umbali gani. Afrika hata bado hatujafikia sehemu zingine za dunia kwa sababu kwa muda sasa hivi vile tuko bado bei ya hizi vitu iko juu sana. So si watu wengi wanaweza vinunua, lakini vile bei inaendelea kushuka, watu wengi wanaweza vinunua na tutaendelea kuona watu wengi wakizitumia.
Sasa ukitaka kujua kifaa ni kizuri unaangalia nini haswa?
So utaanza kwanza na kuangalia ni nini unataka kutumia hiyo kifaa kufanya. Kwa vile nimesema kuna wale wanataka kutumia kwa afya na kuna wale tu ni mazoezi. Ukiangalia hapo kwa mazoezi utaangalia kifaa ni vitu gani inaweza kufuatilia. Alafu ndio sasa wewe mwenyewe uchague useme hii ndio naweza taka na sio nyingine, kwa sababu hizi vifaa ni tofauti.
Kwa mtazamo wako teknolojia hii ina manufaa gani kwa jamii?
Teknolojia hii inasaidia sana sana kwa watu wenye wanataka kuangalia afya yao vile inaendelea. So itasaidia wale watu wenye si lazima uende kwa gym kufanya mazoezi, lazima inakupatia tu vitu ndogo ndogo zenye unaweza fanya ukue, usiwe na hali mbaya ya afya. So unatumia kama inakuambia lazima kila siku utembee kama ni hatua 10,000, inakuambia hivyo, lazima utembee kama ni kilomita kadhaa, inakuambia. Si lazima wewe mwenyewe ufikirie hizi vitu.
Hata ukilala sana inawezekana kuonyesha pia, sio?
Yeah.
Asante bwana.
Sawa sawa.